Yo, mambo vipi ndugu mfuatiliaji na msikilizaji wa Soka Max TV, ni wakati na wasaa mwingine tena wa kimichezo tunakusogezea na kukuletea karibu update zote za kimichezo ambazo wewe shabiki pamoja na mpenzi mfuatiliaji unatakiwa uzipate. Sasa kujiunga nasi kwa kugusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Ukishafanya hivyo utakuwa mdau na mtu wa kwanza kabisa ambaye hutopitwa na matukio pamoja na habari zote. Bwana, siku ya leo tunakusogezea update ambayo tumeweza kuinyaka kwenye viunga vyetu vya Soka Max, na hii sio update nyingine isipokuwa ni kuhusiana na mchezaji Pacome Zouzoua. Siku mbili tatu zilizopita baada ya Yanga kuweza kupokea kipigo kikubwa sana, tuliona maneno ya majirani watani wa jadi yalikuwa ni mengi sana, na hii yote ni kutokana na vile ambavyo utaratibu wa kisoka huaga fuatwa hasa katika pande za ushabiki. Kila mmoja amekuwa akichokoza pamoja na kumtania mwenzi wake kutokana na vile ambavyo timu ya Simba ilikuwa ifanye vizuri. Hivyo basi tumeona mashabiki wa Simba wakiweza kuwakejeli na kuwacheka, lakini pia kuleta masuala ya masahara na matani baina yao. Sasa Ahmed Ally kama msemaji wa klabu ya Simba Sports Club ameweza kuzungumza na kudai kwamba miongoni mwa plani zao ni kumvuta mchezaji Pacome Zouzoua kutoka klabu ya Young Africans, kama vile wao walivyoweza kuachia Chama Clatous, lakini na zamu hii kama Pacome ataendelea kuonyesha kiwango kile kile kizuri ambacho amekuwa akikionyesha, basi watamweka katika ratiba zao za kumchukua. Maneno hayo ya Ahmed Ally yameonekana kuwa ni kama gumzo kwa baadhi ya watu huko mitandaoni, na sababu kubwa ni kwamba inajulikana Pacome kuna taarifa za chini chini zinazodai kwamba mpaka muda huu amegoma kuongeza mkataba pale klabuni Yanga, na sababu kubwa ni kwamba kuna klabu nyingi kubwa za hapa Afrika ikiwemo Kaizer Chiefs pamoja na Mamelodi Sundowns ambazo zimeonekana kumnyapia nyapia mchezaji huyu Pacome Zouzoua, kitu ambacho Pacome mwenyewe binafsi anaonekana kama mguu mmoja upo ndani mguu mmoja nje, yani anasikilizia kuona wapi ambapo patakuwa panamfaa, kwa sababu akitazama dili zote ni dili za pesa ndefu na hakuna mchezaji ambaye hata siku moja ataweza kukataa mkwanja ama pesa ndefu kwa sababu ya mapenzi tu na timu, kwa sababu tunajua kila mchezaji anakuwa anaangaliaga maslahi yake binafsi ya kiuchumi. Hivyo basi tutarajie huenda Pacome Zouzoua akadondoka klabuni wekundu wa Msimbazi Simba, ama atasubiria madili yatakayotiki ya klabuni huko Kaizer Chiefs ama Mamelodi Sundowns. Yote kwa yote, mimi nikukumbushe tena kwa wewe ambaye ndio mara ya kwanza unajiunga nasi, basi gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare video.